Mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa Urusi na Ukraine, tunafahamishwa kwamba Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amethibitisha kurejea kwa wanajeshi 115 wa Ukraine kutoka nchini Urusi. Hapo awali, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha kuhusu mpango wa kubadilishana wafungwa kati ya nchi hizo mbili. Walinzi wetu wengine 115 wamerejea nyumbani leo. Hawa ni wanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Taifa, vikosi vya jeshi, jeshi la majini, huduma ya mpaka wa jimbo, Rais wa Ukraine alisema. Alishukuru Baraza la Uratibu la Ukraine ambalo linashughulikia masuala ya kubadilishana kwa wafungwa na Falme za Kiarabu ambazo zilifanya kazi kama wapatanishi. Kulingana na mamlaka ya Ukraine, wale wote waliorejea nyumbani ambao baadhi yao walikuwa wamekamatwa na Urusi tangu miezi ya kwanza ya uvamizi wa Urusi mnamo mwaka wa 2022. Miongoni mwa walioachiliwa ni mabaharia wa majini, walinzi wa mipakani na walinzi 82 wa Mariupol. 50 kati yao walipigana kutetea kuchukuliwa kwa jimbo la Azovstal. Wawakilishi wa UAE wanasisitiza kuwa hii ni awamu ya 55 ya kubadilishana kwa wafungwa wa vita tangu mwanzo wa vita nchini Ukraine, ambapo nyingi zilifanikiwa kwa upatanishi wa Abu Dhabi. Awali taarifa zilieleza kuwa Urusi na Ukraine zitabadilishana wafungwa kufuatia makubaliano hayo yaliyoidhinishwa kupitia upatanishi wa Umoja wa Falme za Kiarabu, limeandika shirika la habari la Reuters likinukuu chanzo cha Umoja wa Falme za Kiarabu. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilithibitisha habari kuhusu kubadilishana kwa wafungwa. Urusi ilirejesha wanajeshi 115 ambao walitekwa katika eneo la Kursk na kujibu vikosi vya Ukraine vilikabidhi idadi sawa ya watu, idara ya ulinzi iliripoti. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.